Kiukweli kabisa, bila ya unafiki, hakuna ndege anayedharaulika katika jamii nyingi kama kunguru. Kila utakapokwenda ndege huyu huonekana mbaya, hapendeki na wengi hudhani ni muoga. Wakati ndege wengine wakipendwa kwa uzuri wao na wengine kama bundi wakiogopwa kwa uhusiano wao na mambo ya giza, kunguru yeye hakuna jipya kwake. Watu humuona mla mizoga tu, lakini baada ya tafiti za kisayansi kufanyika, imekuja kugundulika kuwa tumemkosea heshima kunguru kwa miaka mingi sana, kwani ndege huyu ana maajabu yake ambayo ukiyajua huwezi kumdharau kamwe. Hivyo kama ilivyo kawaida yetu, leo nimekuandalia mambo ya kushangaza kuhusu kunguru, na imani utajifunza jambo na utaanza kuwaheshimu ndege hawa. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua video katika chaneli hii, ninakukaribisha sana kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapa tunakuwekea video za kuelimisha na kujifunza mambo mbalimbali kila siku, hivyo ni mahali sahihi wewe kuwepo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Kunguru wana akili kupitiliza. Kama nilivyokueleza kuwa ndege hawa wanaonekana wabaya na waovu kwenye macho ya watu wengi sana, na hili linafanya kila wanaposogea karibu na binadamu, binadamu huwafukuza, hivyo hukosa fursa ya kuwachunguza ndege hawa na kujua uwezo wa kiakili walionao. Katika tafiti zilizofanyika katika maeneo mbalimbali na makundi tofauti tofauti ya kunguru, wanasayansi walikuja kugundua kuwa kunguru ni ndege mwenye akili sana. Kwanza, wana uwezo wa kutatua tatizo. Kwa mfano kwenye chakula, huko nchini Japan, kunguru wanaopenda kula karanga ambazo ziko katika maganda magumu walionekana kuwa na tabia kusogea katika barabara ya magari kisha kusubiri taa nyekundu inapowaka, halafu wao huzidondosha karanga hizo barabarani. Wakiona taa ya kijani imewaka, huondoka barabarani kisha hukaa pembeni wakisubiri magari hayo yawasaidie kupasua karanga hizo. Taa nyekundu ikiwaka tena, hurudi barabarani na kuchukua chakula chao. Katika utafiti mwingine, kunguru waligundulika kuwa na akili sawa na ya mtoto wa miaka 5. Jambo hili lilipimwa kwenye uwezo wa kutatua changamoto fulani. Katika utafiti huo, kunguru walionekana kuwa na uwezo wa kupanga vibao vyenye rangi mbalimbali, lakini pia kukamilisha majedwali na hata kutumia nyenzo mbalimbali ili kukifikia chakula. Katika jambo la kushangaza ni kuwa kunguru hawana ujuzi wa kutumia nyenzo pekee, bali wana uwezo wa kutengeneza nyenzo kulingana na uhitaji walionao. Kunguru walionekana kuchonga vijiti ili viwe na ncha kali ili waweze kuwinda vizuri. Kutokana na hili, kunguru waliingia kwenye orodha ya viumbe wachache sana ulimwenguni wanaoweza kutumia na kutengeneza nyenzo, kundi ambalo linamhusisha binadamu. Katika utafiti mwingine uliofanywa kwa kunguru, iligundulika kuwa wana uwezo wa kukariri sura za binadamu, na hili liligundulika na watafiti ambao walivaa maski fulani wakati wanawakamata kunguru. Lakini baada ya muda mrefu wa kufanya hivyo, kunguru walianza kuwa wakali kila mara walipomwona mtu amevaa maski ya aina hiyo. Licha ya kuwa kunguru wanaonekana waoga na wasio na akili, ndege hawa walionyesha kuwa wao wana akili baada ya wanasayansi kufuatilia na kujua kuwa endapo kunguru amepata chakula na akataka akifiche, kisha akajua anaangaliwa, iwe na binadamu au ndege wenzie, basi hujifanya anaenda kuficha chakula mahali fulani katika shimo, lakini ukweli ni kwamba hakifichi hapo. Badala yake hujifanya kama amekificha eneo A, kisha huondoka nacho na kwenda kuficha eneo B ambapo ataona ni salama na hakuna kiumbe kinamwangalia. Namba 2. Misiba. Hivi ulishawahi kushuhudia kunguru amekufa halafu juu yake kukawa na kundi kubwa sana la kunguru wakizunguka zunguka angani, hasa kama ni karibu na maeneo ya viota vyao au kwenye miti mikubwa ambayo kunguru wengi huishi? Sasa hicho kilichokuwa kinaendelea hapo ni maombolezo ambayo binadamu tunaita msiba. Katika tafiti zilizofanyika, imegundulika kuwa kunguru hufanya msiba pale ambapo mwenzao amefariki, lakini sababu kubwa ya wao kuzunguka angani ni kufanya uchunguzi ili kujua kama kuna hatari ipo maeneo hayo iliyosababisha mwenzao kuaga dunia. Hivyo kunguru hufanya ukaguzi huo huku wakiomboleza, na wakijua pako salama, basi huwa na amani ya kuendelea kuishi eneo hilo. Hoja hii imekuwa mjadala baina ya wataalamu mbalimbali na watafiti, kwani wapo wanaodai kinachoendelea hapo si msiba, kwani bado hakuna vipimo wala utafiti wa kujua hisia za ndege hao, na wengine wanasema ni hali ya kawaida kwa kila kiumbe kuhisi huzuni pale anapoona kiumbe wa aina yake amekufa.
Licha ya kutofautiana katika eneo la hisia, wataalamu hawa wanakubaliana kuwa hata kama ni msiba au sio msiba, bila shaka kunguru hawa huzunguka eneo hilo ili kukagua hatari, kwani hata binadamu ukikuta mwili wa mtu porini utasikia huzuni, lakini lazima utataka kujua ni nini kimemuua ili wewe usiwe mhanga unayefuata. Namba 3, lugha. Japo watu wengi tunafahamu zaidi sauti ya kunguru akilia, lakini wengi hatuna ufahamu juu ya lugha za kunguru. Watafiti wa ndege hawa wamethibitisha kuwa kunguru wana aina mbalimbali za kutoa milio wakati wanawasiliana. Jambo hili ni kawaida kwa viumbe mbalimbali, lakini jambo la kufurahisha zaidi kuhusu kunguru ni kuwa imegundulika kuwa wao wana lugha za aina mbalimbali kulingana na eneo wanaloishi. Hii ina maana kuwa ukikutana na kunguru wa Amerika, wao wana namna yao ya kuwasiliana tofauti kabisa na kunguru wa Afrika. Hivyo yawezekana kunguru wa Amerika wanawasiliana Kizungu na Tania. Tafiti hizi zinaeleza kuwa hata pale kunguru anapojiunga na kundi lingine la kunguru, basi hufanya juhudi za kujua namna wanavyowasiliana ili aweze kuwasiliana na kuishi vizuri. Namba 4, ubongo mkubwa. Katika jambo la kushangaza kabisa, imekuja kugundulika kuwa kunguru wana ubongo mkubwa sana kuliko ndege wengi, na hii ni katika uwiano wa mwili wake na saizi ya ubongo. Baada ya wataalam kupima ukubwa wa ubongo wa kunguru, waligundua kuwa ndege huyu ubongo wake ni mkubwa sana kulinganisha na saizi ya mwili. Hivyo ukipima uwiano, kunguru anafanana na viumbe kama chimpanzii. Katika eneo hili, napenda uelewe neno uwiano. Haina maana kunguru ana ubongo mkubwa kama chimpanzii, bali ubongo wake ni mkubwa kukaa kwenye kiumbe mwenye mwili kama wake. Namba 5, uaminifu. Kwa macho ya binadamu wengi, kunguru huonekana mwizi na asiyeaminika, lakini kwa familia yake na katika maisha ya mapenzi, kunguru ni waaminifu sana kwa wenza wao, kwani tafiti zinaonyesha kuwa kunguru hukaa na mwenza mmoja mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kunguru mara nyingi huishi na familia zao na mara moja moja huenda katika makundi ya kunguru walipotokea, unaweza kusema nyumbani kwao. Lakini pia watoto wa kunguru hukaa muda mrefu nyumbani na wazazi wakisaidia kazi mbalimbali. Mpaka hapa nadhani umepata jambo fulani kuhusu kunguru, na imani hivi sasa ukiwaona hutowaangalia kwa jicho la kuwadharau kama zamani. Asante kwa kutazama video hii. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.